Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mama zangu niliyesimama hapa, jina langu ninaitwa Zena Mohamed Yusuf almaarufu Shilole. Wazazi wangu, mimi ni mzaliwa wa Igunga, mkoa huu pendwa wa Tabora. Tabora oye! Mama zangu, mimi endapo mtanichagua kwa uwezo wa Allah, naamini mtanichagua. Kwa sababu gani? Mama zangu, mimi ni mtoto wa mzaliwa wa mama lishe, mama masikini kabisa, lakini kwa sasa ametangulia mbele za haki, ila nyinyi ndio mama zangu sasa hivi. Mama zangu, maisha magumu niliyoyapitia nikiwa pale Igunga nayajua vizuri. Mama lishe oye! Mama lishe siwaoni, mama lishe tuone mikono. Mama lishe safi! Mama zangu, mimi mtoto wenu, biashara yangu ni ya chakula. Naipenda sana biashara yangu ya chakula na ndiyo maana niko hapa. Lakini wazazi wangu, maisha niliyoyapitia yenye changamoto nyingi ngumu sana zikanifanya niseme sasa ninaweza kwenda kurudi nyumbani kuwatumikia mama zangu wa UWT mkoa wetu wa Tabora. Cha kwanza, mama zangu, kiu yangu kubwa ni kuwainua kina mama wa mkoa huu wa Tabora kimaendeleo, kiuchumi, kiafya. Kimaendeleo ni kwa sababu gani? Kimaendeleo ni kwa sababu kina mama tunazaa, tunasomesha watoto wetu elimu za juu, lakini hatuna watoto, hawana ajira. Uongo kweli? Ajira oye! La pili, wazazi wangu, natamani endapo Mungu atanijalia, basi mimi niwe miongoni mwa kuwatumikia nyinyi wazazi wangu, muweze kunufaika na mimi mtoto wenu Shilole. Naomba kura, mnipigie kura. Namba yangu ya kura ni namba 8. Ukienda pale kwenye karatasi, jina langu ni la mwisho, naitwa Zena Mohamed Yusufu Shilole kwenye mabano namba 8. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amina.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Kainja Andrew, ni mbunge ambaye namaliza muda wangu kwa miaka 5. Nimesimama hapa mbele yenu mama zangu wapendwa wa mkoa huu wa Tabora kuomba tena muendelee kunipa imani kama mlivyonikopesha imani 2020 nikawatumikia kwa moyo mmoja, kwa utu na kazi kweli kweli. Hivyo bado nina nguvu ya kufanya kazi ya kuwatumikia. Tuna mambo mengi tumefanya, nyie ni mashahidi. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba kura. Na mengi ya kusema, lakini hiyo yayo yanatosha. Naombeni kura zenu za ndio mama zangu. Namba yangu ya kupigia kura ni namba 2, namba 2, namba 2. Naombeni ukifika kwenye karatasi usifanye makosa, kwa maendeleo ya mkoa wa Tabora, kwa maendeleo ya vizazi vyetu na vijana wenzetu. Ndama hachinjwi na sisi ni wafugaji. Asanteni sana.
Nilisimama hapa mbele yenu naitwa Mkuwe Abdul Isale, lakini jina langu la kimajukumu wengi wananifahamu kama Mami Baby. Mimi nimezaliwa hapa mkoa wa Tabora, nimesoma hapa na hata kazi nimeanzia kufanya hapa hapa mkoa wa Tabora. Mimi ni mtangazaji. Kwa kusema hayo, naijua vyema mitaa yote Ya Nzega, naijua vyema mitaa yote ya Igunga, naijua vyema mitaa ya Urambo, Sikonge, Tabora mjini, Uyui. Kwa hiyo kwa namna hiyo natambua vyema kabisa changamoto zenu wanawake wa Tabora, lakini pia natambua vyema matarajio yenu. Niliyesimama hapa nimetia nia ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Tabora, na namba yangu siku hii ya leo ya kunipigia kura ni namba 3. Kwa nini nimerudi nyumbani? Mimi ni mzaliwa wa hapa, nimesoma hapa, kwa hiyo natambua vyema changamoto na matarajio ya kina mama. Kama ni hivyo basi, nawahakikishia kwamba mimi nitaenda kuwa sauti yenu, nitaenda kuwa sauti ya Tabora. Nina uzoefu wa kuitumikia jamii yangu kutokana na kazi yangu ambayo naifanya, lakini pia kuaminiwa kufanya kazi kwenye taasisi ambayo inahudumia sana jamii, hivyo nina uwezo wa kufanya mambo mengi ambayo yanahusu jamii. Kwa namna hiyo ikanibidi nirudi nyumbani na kuja kuitumikia jamii yangu ya Tabora, lakini pia wanawake wa Tabora na mkoa wangu kwa ujumla. Kwa hivyo nipo tayari kutumika. Naomba mama zangu mnitume niende nikatumike, na ninatumika kweli kweli. Lakini pia kitu kingine cha pili, kwa nini nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura yako? Natambua vyema mwenyekiti wetu wa chama taifa Mama Samia ameleta miradi mingi mikubwa mkoa wetu wa Tabora. Naomba niwahakikishie wakina mama, wanawake wa Tabora, nitakuwa miongoni, nitakuwa mmoja wa kiongozi ambaye nitahakikisha kila mradi ambao Mama Samia anauleta katika mkoa wetu, basi wanawake nyinyi wa UWT mnakuwa miongoni mwa wanufaika. Makofi tayari kwa Mama Samia. Asante sana. La mwisho, naomba kura, naomba mnipigie kura mtoto wenu, mwenenu, mdogo wenu, Mkuwe Abdul Isale ama Mami Baby, ili niweze kuwatumikia na kuwa sauti ya mkoa wa Tabora na niwe daraja lenu. Wanasema kasindano kadogo ndo kanashona makoti. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Rebecca Joseph Kashindye, ni mkazi wa Simbo, wilaya ya Igunga. Nimezaliwa hospitali ya Nkinga, nikasoma shule ya Chipukizi pamoja na ushirika, na baadaye nikaendelea na masomo nikawa mtaaluma wa sheria. Na pia mimi ni mtaaluma wa masuala ya uongozi wa umma. Mimi ni mtoto niliyezaliwa Igunga, nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora, lakini ninatamani sana kuleta mabadiliko katika mkoa wangu. Kwa hiyo ni lazima nirudi nyumbani pamoja na elimu zote nilizozipata, pamoja na namna zote ambazo ninaweza kufikiria kubuni miradi, lazima nije kutekeleza nyumbani. Najua mnaweza mkasema huyu ni binti mdogo. Ndiyo, samaki mkunja angali mbichi. Ni bado binti mdogo na nina uwezo, nina ujuzi, nina namna zote ambazo ninaamini na nimejihakikisha kwamba ninafaa kuwa kiongozi bora. Namba yangu ni namba 4. Rebecca Joseph Kashindye, namba 4. Ninaomba kura zenu. Naomba mnitume niende niwafanyie kazi.
Kwa majina naitwa Dr. Bayum Awadhi Kigwangalla. Mimi kwa historia yangu fupi nimekuwa kwenye siasa za hapa Tabora kwa miaka kama 12. 10 nikiwa mjumbe wa baraza la UWT Taifa, mwanamke mmoja niliyekuwa nawawakilisha wanawake wenzangu wa UWT kule taifani kwenye mkutano ule wa baraza taifa. Miaka 10 imenifunza mengi, ilikuwa ni zoezi kwangu kuujua mkoa, kujifunza mengi ya siasa, lakini zaidi siasa ya mkoa huu. Na mimi nasema nilikuwa kama kiranja au nilikuwa kama mbunge wa viti maalum nisiyekuwa na posho yoyote, kama wajumbe wenzangu mlivyozoea, nikijituma kwa kujitoa bila kuomba msaada popote. Kwangu mimi ilikuwa ni kipimo na nashukuru Mungu nimekiweza. Mimi kama mnavyosikia ni daktari, ndio ni daktari wa binadamu. Ni daktari, nimefanya kazi kwenye mambo ya mashirika tofauti ya afya, lakini Wizara ya Afya, lakini nimefanya kazi kwenye miradi ya mama na mtoto na uzazi salama kwa miaka 20. Niseme kwamba uzoefu wangu huu wa siasa ya miaka kama 12, lakini uzoefu wangu wa taaluma yangu, kazi yangu ya afya, basi kwa hivi viwili, miaka 20 ya kazi
Ya afya nikitembea Tanzania nzima mikoa tofauti, lakini miaka 10 ya siasa ya mkoa wetu nikiwa na nyie, tumetoka mbali, tumefanya kazi pamoja na mnajua tumetoka mbali kwa kweli. Mimi naona nitafaa kuwawakilisha. Kwa hilo ndio limenisukuma nikaona kwa nini niendelee kukaa pembeni? Kwa nini niendelee kukaa bila kuwatumikia wakina mama wenzangu wa Tabora? Nimeona umuhimu, nimevutwa na hisia, lakini nimewiwa kuja kuwawakilisha huko mbele na kutoa mchango kwa taifa langu. Mimi niseme uongozi anapanga Mwenyezi Mungu. Kazi yetu sisi ni kuomba lile la muhimu na kujisifu kwa la kwangu. Asante, nashukuru. Naomba kura. Naitwa Dr. Bayumu Awadhi, namba yangu ni namba 5. Kama 5 ilivyo mitano tena. Naombeni. Naombeni. Naitwa Dr. Bayumu Awadhi Kigwangalla, mitano tena. Namba 5 tafadhali. Asanteni.
Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mzaliwa wa Ndala Puge, kitongoji cha Kampala B. Nimekulia Ziba, nimekulia Mabama, nimekulia eneo la Wani na nimekulia Tambukareli. Mama zangu wapendwa, kilichonisukuma kuja kuomba ridhaa mbele yenu ni kwamba niko tayari kurudi nyumbani kuwatumikia kwa upendo, heshima na hekima baada ya kutumika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 8 katika cheo cha mkurugenzi wa halmashauri 4 tofauti kwa muda tofauti. Mama zangu wapendwa, najua kina mama mna changamoto nyingi, mna changamoto za mikopo, mna changamoto za kuanzisha miradi ambayo lazima iweze kupatiwa mikopo, na mimi hilo nilikuwa nikilitekeleza kwa miaka 8. Sasa ni wakati wa kurudi nyumbani kuweza kushirikiana kuibua miradi endelevu ya kutatua changamoto yetu ya kiuchumi kila siku ziendazo kwa Mungu, sambamba na hilo kuendesha maisha yetu ya kila siku. Mama zangu wapendwa, natambua na nathamini kazi zenu za ubebaji wa nyanya kichwani, uuzaji wa makongolo, kazi zenu za ndani. Kazi hizo ndo zimenisimamisha mimi nikiwa jasiri mwenye uzoefu kuja kuwatumikia. Mama zangu wapendwa, naitwa Zahara Michuzi, namba yangu ya bahati namba 6, inagawanyika kwa 2, inagawanyika kwa 3. Naombeni mnitume niweze kuwatumikia wapendwa. Asante sana.
Niliyesimama mbele yenu ninaitwa Christina Solomon Mndeme, ambaye ni mgombea wa ubunge kupitia kundi la wanawake wa mkoa wa Tabora. Ndugu zangu wajumbe, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa, ninawaomba mnipe kura za ndio, mnitume niweze kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5. Ninawaahidi wanawake wa mkoa wa Tabora, agenda yangu kubwa itakuwa ni swala la uwezeshwaji wanawake kiuchumi. Na katika hili na kwa weledi nilio nao, nitahakikisha katika swala la uwezeshaji.